Ya, kwa kweli sasa hivi tumeamua kuwa karibu sana na wananchi kwa maana ya kuwatembelea na kukagua miradi mara kwa mara. Kwa kawaida sasa hivi tumeamua kama serikali ya wilaya kuwa karibu sana na wananchi na kuwatembelea mara kwa mara na hasa katika kukagua miradi yao ya maendeleo. Tumeona bila kuwa na ukaribu huo wa kuwafikia mara kwa mara wanaweza wakaenda, lakini mara nyingine hata kiufundi wakawa wanakosea. Pamoja na nyenzo chache tulizokuwa nazo sasa hivi nimeamua mimi kama mkuu wa wilaya kujumuika katika safari zangu nikiwa na wataalamu, mainjinia wa ujenzi, injinia wa maji, ili kwenda kusaidia kiufundi hasa juu ya miradi inayoendelea kujengwa. Lakini pia tuna ujenzi wa shule katika nyumba ya watumishi, yani 1 kwa 6 ambayo tunaijenga. Tumepata milioni 70 kutoka kwa serikali TAMISEMI, lakini bado milioni 70 ili kumalizia. Kiwango kile cha ujenzi bado hakijafikiwa vizuri kuwa kukamilika. Kwa hiyo katika pale tutafanya tutakubaliana mkurugenzi achangie kama milioni 5 ili kukamilisha kufikia ujenzi wa nusu ya fedha ile ambayo ilitarajiwa kukamilisha ujenzi wa jengo lile. Tunanunua tiles, tunaweka umeme, tunaweka gypsum, tunapiga rangi, tunaweka maji, tunaweka nini. Hizo ndio milioni hizo. Na hizo zikisimamiwa vizuri, maana tunavyozungumza hivi, kwa hiyo zikisimamiwa vizuri mtabakiwa sasa. Tunasema hata huyu mwalimu huyu hapa atoke. Mnavunja hii, mnajenga vizuri, mnamaliza, mnaweza mkaunga hata hii nyumba hii na ile inakuwa moja tena, mnaunga, kwa sababu nyumba za vijijini ndio hivyo, hazihitaji viwanja vikubwa. Haya, huko tuweke nini? Mnaweka hivyo. Mashimo bado, mashimo ya choo yanatakiwa yajenge na nini na vyoo kama nilivyosema, ndio ile milioni 70 tena, chini ya usimamizi mkubwa. Na afadhali mkiwa mnapata fedha tuwe tunataarifiana ili kusudi tusimamiane.
Mkononi ndio ilikuwa shida na matumizi yako ndio yalikuwa yanatukosi kwamba wakati mwaka wa fedha unaisha na kule BOT wanarudisha hela ambazo zimevuka mwaka.